Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoelekea kukamilika, Waislamu kote ulimwenguni huwa na mfungo wa kujinyima kukula na kunywa kwa nyakati zilizowekwa kuomba, kujiliwaza na kusaidia wasiobahatika katika jamii. Kufunga ni lazima kwa kila Muislamu, ijapokuwa kunao wanaosazwa, wakiwemo watoto wa umri mdogo, walio na akili tahira, wanaume na wanawake wazee sana, kina mama wanaonyonyesha, wagonjwa, kina mama wajawazito na walio katika hedhi. Grand Mufti wa Kenya Sheikh Omar Buya anasema wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu hujikuza kiimani na kuweka uhusiano wao karibu na Mungu kwa kuomba na kusoma kitabu kitakatifu cha Quran.
Ni fursa kuu kwa Waislamu tushirikiane katika masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhana.
Sheikh Buya anaendelea kusema kwamba kufunga kunakusudiwa kuleta waumini wa Kiislamu karibu na Allah na kuwakumbusha kuhusu mateso wanayopitia wasiobahatika katika jamii, akiongeza kuwa Waislamu waliamua kutumia siku za mwisho 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhan kujitenga msikitini, ambapo kila mmoja huomba Allah na kujiepusha na mambo ya kidunia.
Masiku haya 10 ni masiku muhimu kwa sababu ni fursa kubwa ya Waislamu kusimama usiku na kuswali swala za tahajjud, swala ambazo kwamba ni fursa dhahabu ya Waislamu kupata kumlilia Mwenyezi Mungu Subhana ili haja zao, mahitaji yao Mwenyezi Mungu apate kuwakidhia.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan humalizika kwa maadhimisho ya Eid Fitri, ambapo Waislamu hufungua kwa sherehe za kukamilisha mfungo wa mwezi mmoja. Eid Fitri itaadhimishwa tarehe 20 ama 21 mwezi huu kulingana na kuandama kwa mwezi.
Wapenzi wa Kiislamu, nichukue fursa hii kuwaambieni ya kwamba tutaanza kuutizama mwezi wa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea Eid al-Fitri kuanzia siku ya Alhamisi baada ya magharibi.
Katika soko la Mackinnon jijini Mbona, shamra shamra za kununua bidhaa zimeshuhudiwa, hasa Waislamu wakinunua vyakula, nguo na viatu tayari kwa Eid Fitri. Hali kama hiyo inashuhudiwa katika soko la Makiriti la Mwembe Tayari. Adban bin Abdikadir ambaye ni mfanyabiashara anaishi na ulemavu alitarajiwa kuvuna wakati huu kwa kujitayarisha kwa Eid Fitri, lakini biashara imeenda chini kwa sababu ya matatizo ya kifedha.
Kweli kulingana na sasa hali ya uchumi ilivyo, watu kweli wana pesa, watu wanalia hakuna pesa kweli. Tukiangalia na sisi kama wafanya biashara hapa, kulinganisha Ramadhani na Ramadhani zingine zilizopita, utakuta kidogo fadhali kidogo hii kidogo ya kufunga, lakini bado hajafunga sana.
Fredrick Wambua, Undugu TV.